Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe ni kwa fadhili tu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Kweli tumepata bahari kutoka kwa wengine, kwa ndugu wa rafiki, au tumejionea na macho wengine wajipoteza maisha. Maana yake wakigeuza majina yao na kaitwa marehemu. Sio kwamba walikuwa wametenda maovu, sio kwamba walikuwa ni wenye dhambi utuzidi, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, tukitambua hilo na kujua hilo, wengine na wako napumulia katika mipira, wengine muda na saa wako hoi. Mimi na wewe tumetoa nini? Kwa nini tunashindwa kumwambia asante? Kwa nini tunashindwa kumrudishia sifa za midomo yetu na kumwambia wewe ni Mungu? Maana ningetumia nini nione siku ya leo? Ni elimu, ni cheo, ni fedha ningeweza kutumia ili niifikie saa hii, ili nifike muda na saa hii? Amuna, ila ni kwa neema na fadhili zake. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo wa unyenyekevu ninakualika uungane nami twende kumtukuza Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, maana tumeziona fadhili zako, tumeona mkono wako ukiandamana nasi. Karibuni, maana yeye anayoyatenda, anatenda mambo ambayo binadamu hawezi kutenda. Hatuwezi kumfananisha na kitu chochote. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni mtakatifu wa watakatifu, yeye ni Alfa tena Omega. Tuombe. E Baba mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja kurudisha utukufu, shukurani za midomo yetu, maana tumeona kwamba wewe ni mwema. Unastahili Baba upokea shukurani, unastahili kusifiwa, kuinuliwa. Ni bora uinuliwe Baba, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu na tumeona fadhili zako. Kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tumeona wengine wakibadilisha majina kuitwa marehemu. Baba, nimetoa nini? Msikilizaji wangu ametoa nini? Akiwe amefika wakati wa kingara na pumua, akiona mwangaza, akiona siku ya leo, ni kwa neema na fadhili, maana umemwachia mema. Unamwachia mema, maana kuna jambo bado hujamaliza pamoja naye. Asante Baba, na ndio maana tunakutukuza katika muda na saa na huduma hii. Baba, tunakuja mbele zako, basi tunanyenyekea, mimi pamoja na msikilizaji wangu, chini ya kiti cha msalaba, chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema. Ninauleta kwanza na nafsi yangu mbele zako Bwana. Unajua ukaa kwangu, usimama kwangu, unajua kuzungumza kwangu, unaijua na huduma mwenyewe ulioweka ndani yangu. Unajua Bwana mawazo yangu, fikiria zangu, mtazamo wangu. Basi nikague, uangalie kama nastahili mbele ya uso wako Bwana. Mahala ambapo naona kwamba sikuwajibia kama ungetaka niajibike, naomba nioshe, nifue, nitakase, nisafishe. Niko tayari, moyo wangu ufinyange, niumbie moyo mpya unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Usiniachilie kamwe, maana mimi sifikia hata siafa mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu na ulisema unataka na sisi tuwe watakatifu kama wewe Baba wa mbinguni ulivyo mtakatifu. Kwa damu yako Bwana Yesu tunapata kibali. Nioshe, nitakase, nifue, nami nitakuwa mweupe. Nipe moyo unaofanana na moyo wako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii nina neno moja nitazidi kuomba wakati naobakiza kuisha hapa ulimwenguni, hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu, enda kunifundisha kutenda haki. Baba, ninamleta msikilizaji wangu wa kiume na kike na usogelea, anasogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha, ameiona dhambi yake ikiandamana naye, amesikitika, Anahuzunika kwa sababu ya dhambi hiyo, na ndio maana ameamuru kuomba msamaha, ameamuru kusogea kijito cha utakaso, ameamuru kwenda chini ya bomba ambayo inatiririka damu yako masaa 24. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamtakase, msafishe, ukafunike dhambi zake, usirudie uzikumbuka tena, maana amekubali Bwana kujirekebisha, amekubali kubadilika, amekubali kabisa Bwana Yesu mzigo na ukamremuwe Bwana Yesu, umuumbie moyo mpya na moyo ambaye unafanana na moyo wako, ili na mahitaji yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane mimi na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili nitimize huduma yako ulioweka ndani yangu, ni kwa ajili ya kutii sauti yako. Na ndiyo maana naomba basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nileweshe katika muda na saa hii, tanda neema juu yangu, achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu huduma yako, akaratibu msikilizaji wangu, nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo, nitumie kama chombo, nisiongeze neno lako wala nisilipunguze. Unipe niseme kama vile we mwenyewe umekusudia. Asante Roho Mtakatifu kwa tayari unakuja kuratibu kipindi hiki, tayari unakuja kufundisha, unakuja kuleta ujumbe wa siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kila mara we ni mwaminifu. Basi fungua moyo wa msikilizaji wangu, e Mungu, neno la leo ikamtie nguvu tena, ikamwongezee imani, ikamufariji, ikamupe moyo wa kusimama tena na kurudisha matumaini kwako Baba, na kujua kama tuna Mungu wa mbinguni. Asante Roho Mtakatifu, inaweza kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Nami nitakapomaliza huduma hii nikija kwako Baba, na ndipo nitasema kwamba nimefanya huduma. Na ndio maana muda na saa hii Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba Ibilisi na utawala wake wote muda na saa hii akanyang'anywe. Nafunga utawala wako wote Ibilisi, ukanisikie na utawala wako wote muda na saa hii. Hauna nafasi ya kuweza kuizuru kipindi hiki, hauna nafasi ya kuweza kuzuru huduma hii, hauna nafasi tena ya kuweza kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Nimefunga mamlaka yako na utawala. Rabasa rabasa rabasaka ribasaka ribasaka rabasaka, nafunga na kuteketeza. Hauna na uwezo na hauna nafasi. Asante Bwana Yesu, asante Mungu, asante kwa kuwa muda na saa hii Ibilisi amenyang'anya ufalme kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ambaye alisimamia neno la Mungu iliyotoka katika Mithali sura 23 mstari wa 7, ndiye ambao alisimamia sana sana neno, maana moyoni mwake na hesabu unachokula. Maana yake yeye alisimamia neno kwamba jaza nafsi yako aliyo mema. Maana yake unachokiona ndani ya moyo wako na ndicho unapokea. Unamuona Bwana ndani ya moyo wako. Unaona ushindi ndani ya moyo wako au unaona kushindwa? Unamuona Ibilisi akitawala maisha yako au unamuona Mungu Bwana wetu Yesu Kristo akitawala maisha yako? Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph aliendelea kuita kwamba ni lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu, ni lazima tuone ushindi ndani ya mioyo yetu, ni lazima tujue, tuone Bwana akisimamia maisha yetu. Maana kama alivyosema au kama maandiko yanavyosema katika waraka wa Yohani wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, maana yeye aliyo ndani yetu ana nguvu kuliko aliyo ndani ya ulimwengu huu, aliyo ndani ya ya manabii wa uongo ya ulimwengu huu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, jipe moyo. Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, inawezekana muda na saa hauione kesho yako, inawezekana unaona afya yako imebadilika, inawezekana unaona kwamba imekwisha, lakini ninakwambia kwamba ninakuletea neno ya matumaini tena, ninakuletea neno ya kukufariji tena, ninakuletea ujumbe ili ujue kwamba tuna Mungu na Mungu hajakuacha. Tumusifu Yesu Kristo. Karibuni mtoto wa Mungu basi katika neno la Mungu la siku ya leo. Haende mbali na neno la mtumishi wa Mungu, maana kile unachokitegemea na ndicho unachokitazama na ndicho unakipokea kwa Bwana. Karibuni katika neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi uweze kusoma watatu wa kwanza wewe hadi wa 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Petro na Yohani wanamponya kikwete mmoja. Siku moja saa 6 alasiri, Petro na Yohani walikuwa wakienda hekaluni wakati wa sala. Wakati huo watu walikuwa wanamubeba mtu mmoja kikwete tangu kuzaliwa. Watu hao walikuwa wakimuweka huyo mtu kila siku kwenye mulango wa hekalu uitwao Mulango Mzuri, ili aombe chochote kwa wale waliokuwa wakiingia hekaluni. Alipowaona Petro na Yohane wakiingia hekaluni, aliwaomba wamupe chochote. Petro na Yohani walimkondolea macho, naye Petro akamwambia, tutazame. Naye akawageukia akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Kisha Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini kile nilicho nacho nitakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea. Halafu akamshika mkono wa kulia akamuinua. Papo hapo miguu na magoti yake yakapata nguvu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo tena inatuja kutupa moyo wewe ambaye ulikuwa umekata matumaini. Kama nimekwisha sema, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alichosimamia neno na kwenda kuuliza kwamba tunaona shetani akitawala maisha yetu ndani ya mioyo yetu. Tunawaza nini? Tunawaza kushindwa, tunawaza mauti, tunaona kifo ndani ya mioyo yetu, na hilo tunaoliwaza na ndio tunalipokea. Tunawaza ushindi. Unatafakari namna gani? Unaona nini? Bwana nakuuliza, unaona nini ndani ya maisha yako? Unaona nini ndani ya moyo wako? Unatafakari nini ndani ya moyo wako? Unamuona Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unamuona Kristu akiwa anakupigania? Unaona wokovu? Unaona msalaba wa Yesu? Unaona nini ndani ya maisha yako? Unaona nini ndani ya moyo wako? Ni lazima tumuone Yesu. Ndugu yangu, unamuona Kristo, unaona msalaba wa Yesu, unamuona Yesu akiwa anakupigania. Unaona nini ndani ya moyo wako? Unawaza nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba tunasikia habari hii ya Petro na Yohani ambapo wamemuona kikwete. Ninakumbuka nilipokuwa katika nchi ya Mexico, ndipo nimeona kwamba katika milango ya hekaluni na sasa hivi hangali vikwete vinakuwepo mbele ya mlango wakiwa naomba. Nilivyojionea mwenyewe na macho yangu, wanakuwa naomba. Na kikwete huyu ambao anaongelewa hapa katika kitabu hiki, katika Biblia hii, na yeye alikuwa naomba kama kawaida kama wengine. Lakini tunaona kwamba Petro alipowaona Aliona kwamba alitegemea kupata kitu chochote kutoka kwa Petro na Yohani. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe unategemea nini? Unategemea nini upate kitu gani? Unategemea kwa nani? Unategemea kwa binadamu au unategemea kwa Kristo? Kama unaweza upate uzima, kama afya yake inaweza kubadilika, kama mwili wako unaweza kubadilika, au unaona mauti ndani ya moyo wako, unawaza nini? Unategemea nini? Unategemea kitu gani kupata kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini kikwete Petro alipomwambia kwamba tutazame, aliwakondolea macho, aliwageukia, aliwatazama, alitazama na moyo wake wote, akiona kwamba hakika hapa katika watu hawa sitakosa kitu chochote. Yeye alijua hapa ninapokea kitu, ninapokea kitu, ninapata kitu, ninapokea kitu toka mikononi mwao. Aliwakondolea macho akitegemea kupokea. Leo unategemea, unakondolea macho Yesu, unamkondolea macho kikuwa na matumaini, ukiwa na matumaini ya kupokea kile ambacho unahitaji. Unahitaji kazi, unahitaji uponyaji, unahitaji uponyaji wa ndani, unahitaji uponyaji wa mwili, unahitaji uponyaji wa roho, unahitaji ufanikiwa, unahitaji amani ndani ya familia yako, unahitaji amani ndani ya jamaa lako, unahitaji amani kazini, unahitaji kuolewa, unahitaji kuoa, unahitaji uchumi wako uongezeke, unahitaji ubarikiwe, unahitaji uinuliwe cheo. Unaona nini? Unakondolea macho nani? Huyu kikwete alikondolea macho Petro na Yohani, akijua hakika hapa nitapata kitu. Maana yake kwa sababu ya imani yake. Na ndiyo maana Petro akajazwa na Roho Mtakatifu, na ndiyo maana akamwambia kwamba hakika sina fedha, sina fedha kama dhahabu. Maana kwa kuwa alikuwa na zoea, wanapokea dhahabu, alikuwa anapokea dhahabu, alikuwa anapokea fedha. Watu wanapoingia katika hekaluni, wale wataji walikuwa wanamkabisa, lakini wenyewe wanamwambia tazama, anawaambia sina fedha. Ila yeye hakukata tamaa, aliendelea kuwakondolea macho. Haleluya, haleluya! Moyo wako unaendelea kumwambia kwamba hakika hapo utapokea kitu, hakika hapo hautakosa kitu. Unamkondolea macho nani? Unamtegemea nani? Ndani ya moyo wako unaona nini? Unaona nini? Unamuona ushindi kama mtumishi wa Mungu alivyosema, au unamuona shetani? Huyu kikwete ameona ushindi, maana alijua, alitazamia kupokea na alipokea. Haleluya, na alipokea. Leo nakutakia upokee na wewe, ninakutakia baba, mama, kijana, uweze upokea kutoka kwa Bwana. Yeye alipokea. Petro akamwambia, sina fedha wala sina dhahabu, lakini kila ambacho niko nacho, haleluya, lakini kila ambacho niko nacho nitakupa kwa jina la Yesu Nazareti, simama. Na akamnyanyua, akamshika mkono wa kulia, akamuinua, na hapo hapo akapata nguvu, magoti akapata nguvu, akanyanyuka. Na ukiendelea kusoma unaona kwamba aliingia na yeye hekaluni, tena sio wa kuombaomba. Aliingia hekaluni, ukisoma mstari wa 8, akikuwa na ruka ruka, akikuwa na cheza cheza, na hata watu wote wakashangaa. Na wewe katika siku ya leo, kila ambacho nakitazamia, kama unamwamini kama Kristo, unamuona Kristo ndani ya maisha yako, unamuona ndani ya moyo wako kama mtumishi wa Mungu alivyosema, akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unawaza nini? Unawaza kushinda? Unawaza kushinda au unawaza kushindwa? Unawaza mauti au unawaza uzima? Mama, nataka imani yake inuke. Baba, ninataka imani yako inuke. Wakati wote ni kunungulika, wakati wote ni kulia. Unasema, Mungu, mbona ninateseka? Mbona ninalia? Naona Mungu, mwambie.
Ninatazamia, ninakondolea macho kwako kama Kikwete aliyowakondolea macho mitume ambao uliwatuma na ulipowawezesha na wakasimama na akapokea kile ambacho ulikuwa umekusudia apokee, maana alipokea zaidi ya dhahabu, alipokea zaidi ya fedha, alipokea uzima, maana yeye mwenyewe hakurudia kuombaomba, alipokea nguvu ili aweze kujifanyizia kazi na aweze kupata kujitunza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Wewe unawaza nini? Ni kitu gani unakiwaza? Unawaza nini? Unawaza shetani akitawala maisha yako? Unawaza kubakia mgonjwa milele? Unawaza ubakia mgonjwa milele? Unawaza nini? Au unawaza uponyaji? Unaona nini ndani ya maisha yako? Ni kitu gani unakiona? Unamuona Bwana akitawala maisha yako? Unamuona Bwana ikupigania? Unaona Bwana ikufariji? Unaona kama tuna Mungu mbinguni, au unaona kwamba sina Mungu ninateseka? Unajiona kama ni yatima? Maana ukisema unajiona kama ni yatima, Mungu alisema kwamba mimi ni baba wa yatima. Wewe ukijiona kama ni mjane, yeye alisema kwamba mimi ni mume wa wajane. Unaona nini? Unawaza nini? Ninaitaka imani yake kainuke. Naomba imani yake kainuke. Baba, mama, kijana, usikuwe kuwa wakati unali unateseka. Mwachie afya yako, mwachie viungo vyako. Ni nani aliumba binadamu? Ni nani alitengeneza binadamu? Ni nani aliyoweka viumbe akaviunganisha ndani ya binadamu isipokuwa Mungu aliyoumba mbingu na dunia? Mwambie, ila usimulazimishe. Maana nilisema hata Mungu asipotenda kama vile ulikuwa unataka tende, yeye anabakia kwa Mungu na mrudishe utukufu na shukurani. Maana upitia shukurani na utukufu Mungu anashuka. Lakini katika manunguniko hautaona jibu. Unapokuwa munungunikia, mutukuze, muhimidi. Kila mara ninakuelekeza utaratibu, mwambie Baba, nimekuona ukitenda kipindi cha ulipokuwepo Bwana Yesu, ulipotembea umetenda mema, ulitumikisha watumishi wako ukatenda makubwa, naomba unitembelee. Ulimtembelea, ukatembelea watoto wako, ukatembelea Lazaro, ukamfufua Lazaro. Nami unifufue katika shida yangu, ufufue afya yangu, maana naona afya yangu inaterereza, maana naona viungo vyangu inaterereza, lakini nina imani na wewe, maana uliumba mtu kutoka katika sufuri, ulimtengeneza ukamuumba kutoka sufuri. Nina imani na wewe, nina imani, nimeona ukiwasaidia maskini, nami nisaidie. Haleluya! Unamwambia nini siku ya leo Yesu? Yesu iko karibu. Inawezekana uelewe, Mungu wetu iko karibu na nahitaji kukusaidia, lakini moyo wa kupokea ndio tunakosa. Moyo wa kupokea. Ninaomba leo Mungu akupe moyo wa kupokea, maana una moyo wa kuomba lakini unakosa moyo wa kupokea. Mungu iko tayari kukusaidia, lakini haujaona ushindi, haujaona jibu, kwa sababu hauna moyo wa kupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaona nini ndani ya moyo wako? Unaona kupokea. Unaona jibu, unaona mikuta zikianguka, umeteseka hapo mahakamani, na tena haki yako ilivunjwa, maana hujafanya chochote, lakini umesemewa uongo, umetunziwa uongo. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, ni nani ataweza kutoa hapo jeri? Ni nani atakapoweza kusaidia? Lakini mwambie Yesu, Yesu, hakika hata niko mahali hapa, wewe ambaye umeunganisha viungo ndani yangu, wewe ndio msaada wangu. Wewe ulimtoa Paulo na Sila ndani ya jeri, hata milango ilikuwa imefungwa, ulikata minyororo, ili minyororo walikuwa wamefungwa, lakini minyororo ukaikata na milango ya jeri ikafunguka. Nawe nisaidie, Yesu akusaidie. Ninaomba leo ukutane na Yesu. Ninaomba leo ukamwone Yesu ndani ya moyo wako. Ninaomba leo wewe baba, mama, binti, kijana, ukaone Yesu akusaidie, ukaone milango ikifunguka, ukaone kama kuta zikianguka, uone kama mashena ikikatika, uone kamba zikikatika, na uone ndani ya moyo wako, uone ushindi, uone Yesu akikusaidie, uone Yesu akiwa karibu yako, uone kama Yesu ndio msaada wako.
Haleluya. Naomba basi ya machache. Abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Yaweke ndani ya moyo wako. Uanze kutegemea msaada. Uanze kutegemea kitu kwa Bwana. Uanze kutegemea ushindi kwa Bwana. Uanze kutegemea uponyaji kwa Bwana. Uanze kutegemea mafanikio kwa Bwana. Maana neno lake katika kitabu cha Yeremia 29 sura ya 29 mstari wa 11, anajua ninajua niliyowapangia, ninaowawazia, na siyo mabaya, nimewazia mema. Siyo mabaya amekuwazia wewe baba, mama, binti, kijana, anakuwazia mema, amekupangia mema. Kubali, kubali moyo uone Yesu akiwa karibu yake, akikusaidia, akiwa msaada, akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Naomba Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, ninaomba ende kumfundisha msikilizaji wangu, ila aliyokuwa amekata tamaa, aliyokuwa naona kwamba inakwisha, aliyokuwa naona kwamba mwili wake umeporomoka, aujue kwamba tazame tena, aone ushindi badala ya kuona kushindwa, aone uzima badala ya kuona mauti, aone uzima badala ya kuona mauti, aone kuinuliwa badala ya kuona kushushwa, aone baraka kwa badala ya kuona lahana. Asante, asante Roho Mtakatifu. Enda kumwambia kwamba unaona nini ndani ya maisha yako. Unaona uzima, unaona nani? Unaona shetani au unaona Mungu? Enda kumfundisha ila elewe, anapomwona Mungu ajue kwamba anaona ushindi. Haleluya. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Karibuni mtoto wa Mungu. Basi katika muda na saa hii tunaojua kwamba Mungu wetu ni mwenye nguvu, hatumfananishi na kitu chochote. Mungu wetu iko tayari kutusaidia, lakini sisi, yeye ambaye amekubali kumtoa mwanake wa pekee, ambaye amekubali akapigiliwa msalabani, akaibishwa, akadharauliwa na binadamu na kila binadamu, akitemewa mate, akidharauliwa, akinyolewa nywele, akinyolewa ndevu, ni huyu ndiye alikubali kuweza kutusaidia, na ndio jina tumepewa, na ndio jina ambao kunapatikana wokovu na kunapatikana jibu. Tunaenda kuomba. Unamwambia nini? Mwambie, kubali tena na siku ya leo mwambie, niguse tena Bwana Yesu, kinigusa, gusa maisha yangu, gusa, nitembelee ndani ya familia yangu. Niguse tena, nitembelee ndani ya familia yangu, maana ukinigusa nitakuwa salama. Tembelea familia yangu, tembelea afya yangu Bwana, gusa mwili wangu, gusa magonjwa sio kitu. Inua mkono mahali panapoumia, mama, baba, kijana, bila kuwa na mashaka, bila kuwa na hofu, bila kutazama ni mabonde na milima. Inawezekana ninakwambia gusa kwenye ziwa lako, maana unafikiri siyo mimi, lakini nakwambia kuna Yesu akigusa, kibadilisha mkono wako leo, kansa inatoweka, kansa inatoweka, magonjwa ya ukimwi yanatoweka, damu inabadilika kwa huyu Yesu. Inawezekana. Ninaomba imani yako inuke, imani yake iongezeke, ujue kwamba Yesu anatenda. Huyo Yesu ambaye umesikia akiponya, aliyomfufua Lazaro, akiponya vikwete, akiponya mama yule alimtegemea yeye, alikokuwa anatoka damu miaka 12, lakini alisema nitakapogusa pingo ya nguo yake Yesu leo nitapona. We unawaza nini? Unaona nini? Ninahitaji umwambie Yesu niguse. Uamini kwamba Yesu kinigusa nitakuwa salama, nitakuwa salama. Hakika ujauzito wangu, hakika wamesema kiumbe hakiko vizuri ndani ya tumbo langu, lakini ukigusa nitakuwa salama. Ukigusa miguu yangu, ukigusa mbavu zangu, ukigusa macho yangu, ukigusa kichwa changu, ukigusa utumbutumbu wangu, tumbo langu, nitakuwa salama. Yesu nifufie nguvu mpya, Yesu nijaze damu mpya, uniongezee maji ndani ya mwili wangu. Inawezekana Damu inakauka kauka, inawezekana mwili umeyayuka, umekuwa maumivu, hautikisike tena, lakini mwambie Yesu, mbona huite? Mwambie Yesu, ninakuhitaji. Ulipopita umetenda mema, ulipopita umewagusa na wakaona mkono wako na wakagusika, magonjwa yakatoweka, vifafa vikahangaika vikatoweka, mapepo yakatoweka, magonjwa yakakauka. Leo ukaniguse nitakuwa salama. Haleluya, haleluya. Sijui kama unaona nini. Unaona ushindi leo? Unaona uponyaji leo? Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako ni ya ushindi, neno lako inaleta faraja, neno lako inakuja kuwaongezea imani tena watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Tazama na kulilia Bwana, angalia wajawazito wanalia, wanaomba uwaguse wakuwe salama, ambao viumbe iliyo ndani yao ukaviguse itakuwa salama. Maana ambapo wameambiwa mabaya, Bwana wameshika ndani ya tumbo zao. Bwana naamini ukigusa kiumbe kio ndani yao, ukiwagusa watakuwa salama. Rekebesha viumbe iliyo ndani yao na ukawaguse wenyewe, wanaoelekea kujifungua, wanaoelekea ufanyizi operation, Bwana ukiwagusa watakuwa salama. Ukiwagusa watoto wao, viumbe iliyo ndani yao ya tumbo zao vitakuwa salama, maana wewe ndio muumbaje na muda na saa na kutegemea Bwana. Waguse wajazito ambao wameweka mikono, ambao wamekutegemea Baba, hawajategemea mizizi, hawajategemea bayari, hawajategemea tunyungu tudogodogo, lakini wamekutegemea wewe Bwana Yesu. Urabasarita ramasaka rita ramasaka rokota rima masaka, maana wameamini kama kuna jina lingine tumepewa ni jina lako Bwana Yesu. Gusa watoto wako, gusa na pelekea ujifungua, gusa liyo katika mjamzito, gusa yule ambaye kuna promosha mimba, lakini katika muda na saa hii mugusa atakuwa salama, na kizazi kio ndani yake itakuwa salama, atajifungua salama kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu. Leo ufalme wa Ibilisi, ufalme wa ule mwovu shetani, ufalme wa promosha mimba unanyang'anywa kwa jina la Yesu. Ramasaka, ramasaka, rimasaka, ramasaka, unanyang'anywa kwa jina la Yesu. Naponda na kuteketeza. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa mama huyo mtasa, gusa huyo anatoa machozi usiku na mchana. Bwana ameomba, naomba mumpie moyo wa kupokea, maana kuomba naomba. Yesu mupe, muongezee imani ya kupokea, mupe imani ya kupokea kama vile ulivyompa imani ya kuomba, kama ulivyompa imani ya kuomba. Bwana naomba mupe imani ya kupokea. Mama huyo, kijana huyo, binti huyo anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, anahitaji Bwana kazi, anahitaji utawale familia yake. Bwana usinyamanze kimya, ukigusa Bwana atakuwa salama, amani atapatikana. Kazi zote ni zako Bwana, kazi zote zilizo chini ya jua ni zako Jehova. Wanaume wote walio chini ya jua ni wako Baba, wanaume wote, wanawake wote ni wako Jehova. Tawala mtoto wako. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Tembelea walio wagonjwa muda na saa hii, tembelea huyo mwili ambao unawasha, ambaye anawasha, mwili unauma, kila mwamara tumbo inaumia, mwili wote ajitekase ajitikise tena. Amefika wakati ukata tamaa, mifupa mishipa imekuwa na paralizi, hakuna kusimama tena. Bwana haujashindwa kunyosha mishipa, haujashinda kuachilia mifupa. Achilia mifupa, unganisha mifupa yake ambaye amepata ajali, ambao vidole vimeponda pondeka, mguu ukaponda pondeka. Yesu, ninaamuru kuunganisha mishipa, Kuunganisha minofu yake ndani ya vidole vyake, ndani ya mguu wake. Bwana ukaunganishe, Bwana ukaunganishe kwa jina la Yesu. Ritarabasaka, kwa jina la Yesu. Ramasaka rikota. Bwana natazama, ninatangaza uzima, ninatangaza uhai juu ya kijana huyo, juu ya kijana huyo. Bwana unganisha mifupa yake na minofu yake. Bwana minofu, Bwana kote imeungana kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Gusa mama huyo ambaye anasumbuliwa na kansa ndani ya ziwa, ambaye anasumbuliwa baba huyo na kansa ndani ya kizazi. Bwana huyo mama huyo, tazama, hatuna mwingine, msaada wetu utoe kwa mtu mwingine. Hatujategemea binadamu, hajategemea baba binadamu, hajategemea fedha, hajategemea akili yake mwenyewe, lakini amekutegemea Yesu. Kimugusa atakuwa salama. Gusa, gusa, gusa ziwa lake, kizazi chake. Gusa, gusa ndani ya mgongo wake, gusa ruavuni mwake, gusa shingo lake, gusa macho yake, gusa mafua yake, mafua gafunguke, magonjwa ya nyakata na toweka kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza ukovu muda na saa hii. Bwana Yesu, kwao kuna uzima. Magonjwa ya presha ambayo imekuwa imepanda au ilikuwa imeshuka, natangaza uzima muda na saa hii. Ukuwe salama mama, ukuwe salama baba. Wewe ambaye umeshika mkono, wewe ambaye umeamini, Yesu abadilishe mkono wako, Yesu akuguse na utakuwa salama muda na saa hii. Magonjwa gatoweke, tumba, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya vidonda yaliyo ndani ya tumbo lako vikauke kwa damu ya Yesu. Rabasaka rite rabasaka, natangaza uzima, natangaza uzima, magonjwa gatoweke, magonjwa gatoweke. Yesu muguse rubavuni mwake, gusa mwili wake, gusa mgongo wake, gusa miguu yake, gusa, gusa mgongo wake, magonjwa ya paralizi agatoweke. Nyosha mikono yake Bwana, nyosha mikono yake Bwana. Bwana nyosha sauti yake, nyosha ulimi wake, gusa midomo yake ambapo sauti imeondoka. Bwana ninaamuru kwa damu ya Yesu, kwa jina lako Bwana Yesu, ulimi Bwana, Bwana unafufua ulivyokufa. Rekebesha ulimi wa baba huyo, mama huyo, rekebesha upya, sauti karudie Bwana. Nyosha mishipa yake, nyosha miguu yake, nyosha rubavuni mwake Bwana, mwongezee ufahamu Bwana, ukamuponye na sifa na utukufu itakurudilie, maana wewe ni mtakatifu wewe, maana wewe unatosha, maana wewe unaweza, hatuna msaada mwingine. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao unaenda kuwapa amani, asante kwa wale wataona utukufu wako, asante kwa wale wataona jibu, asante kwa wale watafunguliwa milango. Muguse na ule aliyo mahakamani, muguse na anahitaji Bwana haki, muguse Bwana Yesu, watumie wanaosimamia haki Bwana, waongozwe na hekima ya kutoka mbinguni, sio hekima ya ulimwenguni. Bariki viongozi, bariki maraisi, bariki wafalme, bariki Bwana na hasa watumishi wako, waende ushuhudia ujumbe wako bila kuona hofu, bila kuogopa, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante jamadari, asante jamadari mkuu, asante Simba wa kabila ya Yuda, asante unaitwa Adonai, unaitwa Eshidai, unaitwa Shalom. Asante kwa amani ndani ya ndoa ya mama huyo, ndani ya familia, kazini, katika kundi yake, mahali popote ipo, katika huduma yake. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale umejibu, asante kwa yale unaenda kutenda. Utukufu na heshima Baba, maana tunaomba kwa machache unajibu kwa wingi, na yale ambayo tujayaomba unayajibu, maana wewe ni Mungu unayatuwazia mema, unajua tunahitaji. Nami nimeomba, nimeshukuru Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema, wewe ni mwema, fadhili zako zinadumu milele. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Bwana aendelee kubariki, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, unapoelekea, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Bwana funike familia yako, na funike vyombo unavyoitumia, na katara ajali zilizoandaliwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na nyunyuzia kila chombo unachoitumia hapo unapokanyaga Kwa damu ya Yesu, shetani ananyang'anywa ufalme wake na mipango yake na mauti aliyokuwa ameweka mbele. Mwana amenyang'anywa kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Endelea kuomba, usikate tamaa. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Enda kumwambia Yesu, ukinigusa nitakuwa salama. Tutazidi tena wakati Mungu akinipa kibali. Amina. Kwa heri, uwe na wakati mwema.